Yesterday I loved the sermon.
Mm.
Ule mchungaji bwana alikuwa anatufunza kuhusu Caleb.
Mm.
Sema Caleb was there like he was not there.
Mm.
Katika jangwa he was there. Lakini ilikuwa inaonekana ni kama hayuko.
Ndiyo.
Unapata mtu ambaye story yake inazungumziwa sana, Musa, Musa, Musa. Lakini the man was there because alikuwa na ule moyo wa kumtumikia Mungu.
Mhm. Mungu.
Alikuwa anatumikia Mungu kwa moyo wake wote. Kwa hivyo I got a challenge yesterday because the topic of the sermon yesterday was devoted wholeheartedly to God.
Mm. Mhm. Mm.
Na wakakuwa wanatoa mfano wa Kalebu katika Biblia, jinsi alivyostahimili miaka 45 katika desert, na alikuwa 40 akaingia jangwani 45 years.
Mm. Mhm.
After 45 years amegonga ngapi? 85.
Mhm.
Na katika 85 yake bado anaambia Yoshua, I'm still that strong. I can do what I used to do.
When I was 45.
I'm a 40 years old, you see?
Mm. Mm.
Sasa that is that heart. Yani, while we serve God, we should serve him wholeheartedly.
Mhm.
Tusiangalie changamoto na by the way, kwa utumishi, it is not easy. It is never easy.
Very. Mm.
So we should have that heart that is ule moyo ambao willing to serve.
Willing to serve. Mm.
Because serving si kitu ambacho utalazimishiwa.
Na hata ukilazimisha utachoka.
Kinatoka ndani. Utachoka. Ni kitu kinachotoka ndani.
Mm.
So wakati tunamtumikia Mwenyezi Mungu, tumtumikie kwa moyo mmoja na kwa sababu ametupa uhai na uzima wa kuweza kumtumikia.
Mm.
For example, kama hujakuwa ukimtumikia Mwenyezi Mungu na umekuwa ukitamani, bado una nafasi, maana Mungu huyu mwenye rehema atakuvusha akupeleke mwaka next.
Mm.
Kwa hivyo amua, one of the biggest resolutions ambazo naanza nazo 2026 ni kumtumikia Bwana.
Mhm.
That is number one, first priority.
Kumtumikia Mungu.
Tukisonga nalo. Sasa hizi za nataka nijenge, nataka ni nini, nataka nini,
Ziweke kando kiasi.
zinakuja chini polepole tukisonga nalo, au sio?
Eh. Mm. Kabisa.
Mambo mazuri hayo, na ndio msimamo wa siku this beautiful morning.
Malimwengu.
Ah, hiyo hujasikia. Woi.
Nimesikia.
Msimamo wa siku.
Wacheza malimwengwe.